Sababu la msingi la kuandaa mkutano huu ni ifuatayo. Moja ni kuombea taifa letu la Tanzania. Pili ni kuombea mkoa wetu wa Kigoma. Na tatu ni kuwaombea wenye shida mbalimbali waweze kuwekwa huru, na wale ambao bado hawajamjua Kristo wamjue Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao katika mkutano huu. Kwa hiyo
Lakini nitoe shukrani na pongezi kwa maaskofu wote, wachungaji wote, wainjilisti wote na viongozi wote wa dini mbalimbali kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiendelea kuifanya ya kuliombea taifa, lakini pia kuwaombea viongozi wa serikali ambao wanaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Niwapongeze viongozi wa dini, bado tuko imara na tuendelee kuzidi kuliombea taifa. Mwisho kabisa, kama nilivyosema kwamba lengo la mkutano huu ni mkutano wa amani ambao unawakutanisha wananchi wote, waumini wote wa dini mbalimbali. Lengo ni kuhubiri amani pamoja na kutoa misaada ya kiimani, lakini pia kuwaombea waumini wenye shida mbalimbali na wananchi wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo mwisho kabisa nitoe wito kwa viongozi wote wa dini mbalimbali tulioko hapa na dini nyingine, tuendelee kushikamana, tuendelee kujenga umoja na mshikamano katika imani, lakini pili katika kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba taifa la Tanzania linaendelea kusonga mbele kwa maendeleo, lakini pia wananchi wake wanaendelea kupata neno la Mungu ambalo litawafanya wamwamini Mwenyezi Mungu. Basi baada ya kusema haya, mwenyekiti, maaskofu wote, wachungaji wote, wainjilisti, walimu, wanakwaya pamoja na waumini wote na wananchi ambao tumefika hapa, tuendelee kuhamasisha wananchi na waumini wengine kuhudhuria mikutano hii ambayo ina lengo la kuhubiri amani, kuwasaidia wenye shida mbalimbali, lakini pili kuweka umoja na mshikamano kwa wananchi wote wa taifa hili. Baada ya kusema maneno haya, naomba kabla sijatangaza rasmi kuzindua mkutano huu mkubwa wa kuhubiri amani, niwaombe maaskofu wote, wachungaji wote tupande jukwani hapa kwa ajili ya kuombea mkoa wa Kigoma, kuliombea taifa na kuwaombea wananchi wote kwa ujumla wenye dini mbalimbali, imani mbalimbali, itikadi mbalimbali za kisiasa, lakini tujenge umoja na mshikamano katika taifa hili ili tuweze kusonga mbele. Wamishonari. Lakini sambamba na maaskofu, nimeambiwa kwamba tunao wageni mbalimbali kutoka nchi za jirani na nchi za mbali. Tunao wageni kutoka Burundi na tunao wageni kutoka Marekani. Niseme kama mgeni rasmi na mwakilishi wa afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Kigoma, tunawakaribisha sana katika mkoa wa Kigoma, mkoa wenye neema. Karibuni sana tushiriki katika mkutano huu. Lakini pia nitoe wito kwa wageni wetu, tuendelee kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwaletea wananchi wake maendeleo kupitia neno la Mungu pia. Basi baada ya kuwaomba maaskofu wote kusimama mbele hapa, naomba sasa kwa heshima na taadhima nitangaze rasmi kwamba mkutano huu ambao umeandaliwa na Umoja wa Vijana wa Kikristo mkoa wa Kigoma, mkutano huu Wa kuhubiri amani, kujenga umoja na mshikamano katika imani zetu, lakini pili, kuwaombea wenye shida mbalimbali. Natangaza rasmi leo tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 nimezindua rasmi mkutano mkubwa wa Umoja wa Vijana wa Kristo wa kuhubiri amani. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba aliyoandaliwa kwa ajili ya kuliombea taifa na mkoa wa Kigoma na wananchi wote kwa ujumla awe tayari sasa kuwaombea wananchi na taifa na mkoa wa Kigoma. Asante sana. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pia tutaombea mkoa wetu wa Kigoma. Tuombe. Yesu Kristo Mwokozi, Mfalme Takatifu, Mungu uliyezitanda mbingu na nchi, umejaa pande zote. Wewe ni Mungu wa kweli na wa pekee. Ninalihimidi jina lako kwa siku ya leo, siku ambayo tumepata nafasi njema kuwepo katika viwanja hivi kuliadhimisha jina lako, kulitukuza, kulibariki. Wewe ni Baba. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakwenda kuileta Tanzania, Rais wa Tanzania, mawaziri wa Tanzania, wabunge wa Tanzania, madiwani wa Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pamoja na wakurugenzi wote, mamwenye viti wote, mabalozi wa nyumba kumi na wananchi wote kwa ujumla. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, ukaiatamie Tanzania yetu, ukaiatamie Tanzania Bwana, ukadumishe amani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunavunja kila aina ya mamlaka ya kuzimu, mamlaka ya anga, tawala za ibilisi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ukaimarishe umoja, mshikamano kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ibariki mkoa wetu wa Kigoma, bariki mkuu wa mkoa, jitukuze, onekana Mungu, amani katika mkoa wetu wa Kigoma, amani kwa viongozi wetu wa Kigoma, amani kwa dini za Kigoma, amani kwa wananchi wa Kigoma. Kwa jina la Yesu Kristo tunasihi neema yako ya pekee, tunasihi uweza wako, tunasihi nguvu yako, tunasihi baraka zako juu ya Watanzania, juu ya wananchi wa Kigoma. Amani yako itawale, amani yako inenwe daima, amani yako inenwe daima. Tanzania ni jicho lako, Tanzania ni jicho lako. Mungu asante kutupatia viongozi wasiozuia Injili, kutupatia viongozi wasiokataa Injili, kutupatia viongozi wanaoendelea kudumisha Injili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nakubariki na kutukuza kwa sababu ni mwema. Ninaamini Mungu utatenda mambo makubwa, utaokoa na kuponya katika mkutano huu, utatenda mambo ya ajabu. Vilema watatembea, viziwi watasikia, vipofu wataona, wenye ukoma watatakaswa, masikini watahubiriwa habari njema, na watu wote watapata furaha kutoka kwako. Mungu, na kutukuza na kukubariki nikisema asante kwa sababu Bwana utatenda mambo makubwa zaidi ya hayo tuliyoyaomba. Na kubariki na kukutukuza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mkutano wote tuseme amen.